Wakati mwingine bahati na uwezo wa kukufata tu, haijalishi we ni mwema au ni mbaya. Sasa bidada ni kahaba mmoja mkubwa sana, ameshafanya vitu vingi sana vya ajabu, lakini kwenye safari yake ya ukahaba Mungu akamjalia siku moja, sijui ndo shetani aliyomjalia, akapata mwanaume mwenye pesa nyingi sana na akaaminika sana ukweni, na ikaanza kuandaliwa ndoa ya kibilionea. Katikati ya ndoa kilichokuja kutokea kitakushangaza sana. Tukutane kwenye huu hapa mzigo, alafu tutajua ulianzia wapi na utaenda kuishia wapi. Hakika kuna kitu unaweza ukajifunza humu, alafu wewe ndo utachagua utulie na mwenza wako au uendelee kulukaluka. Sasa mzigo unaanza geto, nyumbani kwa huyu bidada. Anakutana na mwamba, ndo mchumba wake. Mchizi alikuwa amesafiri, ameenda kusoma nje, hatimaye sasa hivi amerudi nyumbani kwao. Hapa ni nyumbani kwa mshikaji na huyu ndo babake. Babake ni mfanyabiashara mkubwa sana, ni bilionea mkubwa sana, na baba anatambua uwepo wa huyu mshikaji na huyu mchumba ambaye anaye baba pia anapenda sana, kwa sababu huyu mchumba kuna vitu kamdanganya baba mkwe mpaka baba mkwe amevutiwa na anaona binti anastahili kabisa kuwa mke wa mtoto wake. Familia zimekaribishana hapa na kikapatikana chakula kizuri, kwa sababu mwamba alikuwa Ulaya ndo amerudi nyumbani, maisha mengine yaendelee. Wana mdogo mdogo wakadondoka mpaka chumbani. Sasa wamefika chumbani, mwamba hakuwahi kutaka kufanya kitu chochote kabisa na huyu mwanamke, kwa sababu ni Mkristo safi kabisa na anaamini hivyo vyote vitafanyika tu, sio lazima vifanyike leo, ila vitakuja vifanyike tu hata siku nyingine. Sasa kumekucha nyumbani kwa huyu bidada. Bidada ana begi tatu nyumbani kwake. Huyu bidada yule ambaye tulimuona yupo kule kwenye ile familia na mchumba wake ametoka Ulaya, hapa ni nyumbani kwake, na huyu ni dada yake wa kazi, na huyu ni BFF wake amekuja hapa anamuulizia, lakini hakuwepo. Muda si mrefu mwenye nyumba anaingia. Alivyokuja anamwambia shoga yake, huwezi amini, ulikuwa wapi? Anasema nilienda kule. Wapi? Si kule ukweni kwangu. Yule mwanaume amerudi alokuwa nje. We usiniambie, mbona umekaa kimya hujaniambia? Hata mimi sikujua, nimepigiwa tu simu ya dharura, naambiwa yule mwanaume amerudi. Sasa tukija huko chumbani, dada wa kazi anaongea na simu. Anayezungumza naye ni nani? Anazungumza na mamake mzazi. Mamake anaumwa sana, wapo kwenye harakati za kupambana kutafuta pesa ili mama aende kufanyiwa upasuaji, lakini kila wanavyoitafuta pesa, pesa imekuwa ni ngumu kweli kupatikana kiasi kwamba mpaka wanapagawa. Yani hajui binti atatumia njia gani, atafanya namna gani ili aipate pesa ambayo mama anaihitaji. Binti naye anafanya kazi kwenye hiki kinyumba, huyu mwanamke naye ni mashauzi, ni anambana kiasi kwamba kitu kidogo tu unapigwa makofi, kitu kidogo, yani ubinadamu huyu bidada naye hana. Wakati mwingine wanawake hao ambao wanafanya biashara za kujiuza ni kama sijui wanakuwaga hawana roho hivi za kiubinadamu, ambapo nakuta wameshavuka kabisa hatua nyingine ya kibinadamu, wanaishi maisha mengine. Unajua pia kuingiliwa na watu wengi pia sio jambo dogo. Bidada anaishi na binti kibandidu kinoma. Yaani bidada anafanya kazi humu ndani ni hey hey, heka heka kweli humu ndani. Bosi akifanya hivi, wewe unakimbilia huku, kwa sababu ukifanya kosa kidogo bosi anakuambia utoke nje, uende ukapige deki mpaka getini. Yeye amekaa na kuangalia na kusimamia, mbona hapa hujasafisha? Yaani ni anazingua kinoma. Bidada anapiga moyo konde kwa sababu inabidi atafute pesa ili msaidie aweze kumtibia mama yake. Maisha ni magumu mwanangu. Unajua hizi familia zingine ni za kimaskini, kwa inabidi hata mwanamke apambane tu, asijiangalie yeye ni mwanamke, ili mradi ahakikishe anaikomboa familia yake kutoka kwenye changamoto nyingi ambazo familia zetu nyingi za kimaskini zinazo. Sasa nyumbani kwake na huyu bidada, mlango unagongwa, beki tatu anakuja kufungua, anamuona ni mbaba, hamjui. Hey, we ni nani? Mbona sikufahamu, nani sikujui? Anamwambia mimi ni mchumba wa bosi wako, yupo? Hey, bidada akamfungulia mlango akamwambia karibu, ila bosi ametoka, hayupo. Akampigia simu mchumba wake kumuuliza yuko wapi. Sasa bosi huyu akitoka anaenda kujiuza, ila mwamba hajui chochote, anajua demu ni mitikasi, mtu wa mapambo mara nini, event planner. Hakuna chochote event planner yoyote, ni kahaba tu mmoja, labda event planner kwenye papushiki yake. Bwana we. Mchizi akakaa anamsubiri mwanamke, mwanamke kamwambia ana mitikasi, ameenda kwenye mitikasi anageuka. Sasa hiki kibidada kiko huku jikoni kinajiuliza, Mungu, he, hivi kumbe bosi ana mchumba? Mbona sikuwahi kutegemea kusikia stori kama hii? Mwanamke alitoka akiwa amevaa kikahaba, amerudi amevaa na Biblia ameshika mkononi, anamwambia nilienda Bible Fellowship, sijui nini nini, mambo ya hovyo kweli, uongo mtupu, anajifanya ni mtumishi wa Mungu. Mwamba naye Asijue kama anatengenezwa, akaingia kwenye mfumo, akamwonyesha zawadi alizomletea, maua ya upendo. Bidada akakaa na Biblia yake, tuombe kidogo, Mungu ni mwema. Yani unajua hata watu waovu nao wakijua Biblia wanaitumia vibaya. Bidada alitumia vibaya sana Biblia kumwaminisha mwamba kuwa na yeye ni mtumishi wa Mungu, kumbe ni kakahaba kamoja tu kanaenda kujiuza huko kwenye madangulo na kamemteka mwamba kiakili. Hapa anamsimulia shoga yake ilivyokuwa na namna alivyomteka mwamba akili, mwamba hajaelewa. Wanajiona wajanja sana, wanacheka, wanafurahi sana. Sasa mwamba ana mshikaji wake hivi. Mshikaji wake kuna changamoto kidogo anapitia, na changamoto anazopitia mshikaji wake, anapitia changamoto za kwenye mahusiano. Mwanamke wake ambaye mwamba alikuwa anatarajia kumuoa, huyu mwanamke kumbe ni kahaba mkubwa sana, na mwamba amemfumania kwenye simu yake, ana wanaume zaidi ya 4 anaowasiliana nao na anaenda kupinduka nao staili za kila namna ambazo hata yeye mwenyewe hajawahi kufanya. Yani mwamba hajategemea kabisa. Kono siwaamini wanawake, wanawake ni watu wabaya sana. Na akampa pole mwanaye asijue kumbe kinachomtokea mwenzake na hata yeye mchumba wake na yeye ni wa vile vile. Siku ya pili mwamba kaja tena nyumbani kwa mpenzi wake, ni usiku. Anafika anamkuta dada wa kazi hayupo, yule mwanamke kaenda wapi? Muda si mrefu simu ya beki tatu inaita kuitoa, bwana anakitumia kiaitel kakifunga na rubber band. Oya, mchizi alikiangalia kile kiaitel, hakutegemea kama huyu bidada angekuwa anatumia hii simu. Akamuuliza, hiyo ndo simu yako? Binti akajibu ndio simu yangu. Akamwambia usijali, usimpigie bosi wako wala kumwambia kama nilikuwepo, lakini nilipita tu kumsalimia. Kama yupo kwenye mitikasi yake basi sio kesi. Mchizi amerudi anakula na baba yake, akamuuliza mzee wake, hivi mzee wangu, dada wa kazi hapa anatumia simu gani? Mzee anasema nimemnunulia iPhone 17. Mwamba akaona okay, nimeuliza tu, lakini kwa nini umeuliza? Akasema hamna, nimejaribu kuuliza kwa sababu nimeenda kwa mpenzi wangu ule, nimeona dada wa kazi wake kisimu anachotumia. Mzee akasema kila mtu kwenye familia yake ana namna anavyoendesha mambo yake. Bidada anajifanya ni mtakatifu, mtumishi wa Mungu. Na leo kulikuwa kuna kipati fulani hivi kimeandaliwa kwenye hii familia ya mwanaume wake. Akaja na yule shoga yake, amevaa vizuri, anavaa kama anaenda kanisani. Yaani ukimuona unaona yes, wife material huyu hapa kabisa, nimepata mke. Kumbe yale mavazi ni kwa ajili ya kupumbaza watu, usoni mumuone mwema, lakini moyoni silini ni mtu mbaya sana ambaye hautakiwi hata kuwa naye karibu. Ni mbaya kitabia, ni mbaya kwa sababu ni mwanamke anayekunja, alafu hata ni mbaya kimatendo. Mwamba akiwa kwenye shughuli na event imechangamka, ghafla huyu mwanamke wake, yani huyu mpenzi wake, anapigiwa simu. Simu ilivyokuwa inaita, anaipokeaje mazingira haya ya ukweni? Akaongea na BFF wake akamwambia toka nje. Ni Taita mmoja anapiga, alafu huyo Taita bidada akienda kukutana naye anatengeneza pesa nyingi. Bidada si akatoka nje kwenda kuzungumza naye, asijue wakati anazungumza naye kumbe mshikaji wake na yule mwanaume wake mtarajiwa alikuwa anasikia mazungumzo, na mwanamke alikuwa anaongea kuwa leo hawezi kwenda, kesho ataenda na atampa staili zote mpaka ambazo hajawahi kumpa. Asijali, leo yuko kwenye jambo muhimu sana la kifamilia analipambania. Bwana we, kumbe si ukweli, ni vitu vya uongo. Bektatu anapigiwa simu kuambiwa sasa mama, hali imekuwa ni mbaya zaidi. Inabidi amfuate bosi wake kuja kumwambia tu changamoto anazozipitia. Anamwambia mama yake anatakiwa afanyiwe upasuaji na inatakiwa milioni 1. Hajui anaipata wapi. Anaomba bosi walau amkopeshe pesa. Atakapomkopesha pesa, hizo pesa atazitumia kumtibia mama yake na atajitahidi azilipe kidogo kidogo. Anaomba sana, hana mtu mwingine wa kumkopa. Bosi akamwambia unataka unikope? Mimi nikukopesha. Hebu ngoja nikwambie labda historia yangu, huenda ikawa kama sawa na ya kwako. Mimi ni binti ambaye miaka mingi iliyopita huko nyuma niliwahi kuwa binti wa kijijini kama wewe. Nilitoka kijijini na nikaja mjini. Mbaya zaidi ni kwamba nikiwa napambana hapa mjini, mamangu aliwahi kuugua na ikawa inahitajika pesa ili afanyiwe upasuaji. Huwezi amini, unajua nini kilichotokea? Nilihangaika sana kuitafuta hiyo pesa, sikuipata na mamangu alikufa. Kwa wewe unachokipitia mimi nishakipitia. Sikia, kitakachokusaidia ni wewe mwenyewe. Watu hawasaidii watu kwenye matatizo yao. Wewe ndio unayetakiwa usaidie kutatua matatizo yako, kwa sababu changamoto ni za kwako, sio za watu wengine. Sikia, kama unaweza vaa kimini ni kuingize kati, utapata pesa umtibie mama yako. Dada wa kazi akaona kuvaa kimini aingie kati, mchongo utakuwa ni mgumu. Akatafakari akaona hii ngoma ni ngumu, vimemshinda. Mwamba ikabidi anunue iPhone na anataka ampe dada wa kazi.
Wa mpenzi wake, lakini atampaje? Ngoma ilikuwa ni ngumu kweli. Mwamba zawadi anayo amenunua, lakini anatafakari ataenda kumpa vipi. Akamuita mshikaji wake, akamwambia mshikaji wake, oi, changamoto hapa mwanangu ni mtiti kweli. Dada wa kazi wa mwanamke wangu anatumia kisimu kibovu sana kiasi kwamba mpaka nimejisikia vibaya. Natamani nimpe hii simu nimemnunulia, lakini sijui nitampaje ili isije ikatengeneza mazingira mengine. Si unajua wanawake hao. Mchizi akamshauri kama vipi amwambie kwanza mpenzi wake kabla hajaifanya nini, hajaitoa hiyo simu. Akaja kumtembelea huyu mwanamke wake ili ailete hiyo simu. Alivyofika akamwambia muite bosi. Bosi akijua mchumba kaja, anavaa madela hayo na vijola vimenyoka kweli, magauni makubwa hayo, anakuja kuzungumza na mchumba wake. Mwamba ikabidi ampenyezee swala la hiyo simu, na dada kwa kuwa ametengeneza picha ya uchamungu, Mwamba haikuwa hata ngumu, na bidada aliielewa vizuri na akasema yes, naelewa na Mungu akubariki, ulipotoka fanikiwe. Mwamba alivyoondoka akawa amempalia makaa ya moto dada wa kazi. Alipigwa sana kiukweli, alipigwa na alibanwa na akaambiwa ameenda kuombaomba kwa mwanaume wake, wakati dada wa kazi hajaomba wala hajamwambia kitu chochote, ila ni Mwamba tu amewiwa kumsaidia, lakini asijue amemwacha mwenzake kwenye matatizo. Alipigwa na simu ikachukuliwa ikaenda ikauzwa. Bidada ana roho mbaya sana, nakwambiaje, kesi ilikuwa ni kubwa sana mpaka shoga yake kaja akaambiwa hiyo kesi, eti bidada anataka mnyang'anye mwanaume wake, kumbe ni mwanaume mwenyewe tu aliwiwa kutaka kumsaidia huyo binti. Leo wametoka wameenda viwanja, wapo na mibaba yao hiyo, bidada anakatika na ukalia hapa, mshikaji wa mwanaume wake yuko maeneo haya, akawa anaona kila kitu kinachoendelea. Mwamba ana ushahidi na anajua kila kitu kuwa mchumba mpenzi wa mshikaji wake si mtu mwema kabisa, ni mwanamke paka la baa. Anamwambiaje? Unajua wakati mwingine haya masuala ya mahusiano, ushauri usiende moja kwa moja, ni lazima utumie hekima kubwa sana unapotaka kumshauri mtu kuhusiana na swala la mahusiano. Hekima gani ataitumia na namna gani ataenda kumwelekeza? Mchizi ngoma ikawa ngumu sana kumwelekeza, ikabidi mambo yasiwe mengi, muda uwe mchache, atafute namna ambayo ana uwezo wa kuja kumwambia mshikaji ili mshikaji wake aweze kumuelewa kuhusiana na nini ambacho Mwamba anakusudia Mwamba akijue. Familia, baba anamwambia kijana wake ni vyema waanze harakati za ndoa kwa sababu hana cha kupoteza. Wanawake wachapakazi kama wale hatakiwi kupoteza muda kwa sababu kuwapoteza ni kufumba na kufumbua, wanaume ni wengi wanawatolea macho. Wakati huo baba anakiwa anataka shamra shamra za ndoa zianze, kumbe Mwamba mshikaji wake yeye anajua kabisa hii ndoa itaenda kumtesa mwanaye, kuna namna anataka amzuie. Sasa anamzuia vipi? Mchizi amekuja nyumbani kwa mpenzi wake, tena ni usiku, anamkuta dada wa kazi amelala kwenye makochi. Bosi yuko wapi? Bosi katoka tena. Yaani Mwamba kila anapokuja nyumbani kwa mpenzi wake hajawahi kuja akamkuta hata siku moja. Mbaya zaidi leo akabahatika tena kukiona kile kisimu ni kile kile. Akamwambia hebu ngoja kwanza. Kwa hiyo ile simu nilokupa ilikuwaje? Mbona ile simu unatumia hii? Binti akamwambia kuna kamera ndani, tukaongelee nje kwenye gari. Alivyoingia kwenye gari, binti ikabidi afunguke. Akamwambia ile simu alompa bosi aliichukua, hakupewa, bosi ameizuia. Na akafunguka akamwambia mama yake anaumwa, inatakiwa milioni 1 msaada. Ndio kinachosababisha muda wote binti anakuwa analia. Ameshindwa kabisa namna ya kumsaidia mama yake. Mama afanyiwe upasuaji na mama yake ndio kila kitu kwenye maisha yake, huenda atamkosa. Mwamba akaahidi kumsaidia binti hakuamini. Mwamba anasema atamtibia mamake na atapona. Binti akamuomba iwe siri kati yao wawili, bosi asije akaijua kwa sababu huenda inaweza ikaja kuleta mzozo. Kumekucha asubuhi, mshikaji wake anakuja anamwambia, sikia, hii ni simu nimekuletea. Hii simu nimeweka software nyingi ambazo zina uwezo wa kutrack na kufanya matukio ambayo yako nje ya uwezo wako unavyofikiri. Hii simu ikiwa sehemu ina uwezo hata wa kurekodi video ya sehemu husika pasipo mtu kuwepo anaiendesha, yani pasipo mtu kuchukua akarekodi video yenyewe, automatically ina uwezo wa kurekodi video ikiwa sehemu ya tukio husika. Sikia, kabla hujamuoa yule mwanamke, mfanyie uchunguzi, chukua hii simu mpe, alafu mfuatilie ndani ya muda, alafu tujiridhishe uone, je, anastahili kuwa mkeo ama vipi. Mwamba alimaindi sana, akamwambia unahisi mwanamke wangu ni kama mwanamke wako? Mwanamke wangu mimi ni mtu wa Mungu, ni mtu wa dini, mcha Mungu kabisa. Unataka yani oa. Alikuleta noma mpaka mshikaji wake akaondoka kwa sababu walipishana Kiswahili. Mwamba anatafakari afanye vile au asifanye.
Binti anakuja kupiga magoti ofisini kwa Mwamba, anasema amefanya kitu kikubwa sana, amemsaidia mama yake na mama tayari ameshafanyiwa upasuaji. Mwamba leo kaja kwa bidada, mawazo ya mwanae kayafanyia kazi, kamletea ile simu bidada. Mwamba akarudi kumwambia mshikaji wake, ile simu nimeenda kumpa yule mwanamke. Akamwambia kwa nini? Jamaa alishtuka sana kwa sababu anajua Mwamba atakachokuja kukutana nacho ni lazima kitakuja kummimina machozi kama mtoto mdogo. Leo akiwa amekaa hapa anaambiwa kuna SMS, kuna alert inalia kwenye simu yake, aende akaangalie, maana ikiwa ina rekodi kule yeye anatumia, kuna hiyo app anaweza kuitumia kutizama matukio yanayorekodiwa kule. Bidada anazagamuliwa asijue kumbe ile simu yake ina rekodi. Mwanaume yuko huku anatizama mkanda mzima namna gani mwanamke anapelekewa moto. Na hii simu alivyoitumia huyu mwanamke kwa muda, Mwamba akaanza kufuatilia mienendo ya yule mwanamke, ruti zake, maeneo anayoingia. Bwana we, anaingia kwenye maroji makubwa makubwa, mahoteli, anaingia sehemu tofauti tofauti, sehemu za starehe. Ni mtu fulani hivi ambaye anabadilisha wanaume kama ana akili nzuri. Kwa siku ana uwezo hata wa kulala na wanaume watatu, wanne, watano. Mwamba akagundua vitu vingi sana, akamuita mshikaji wake akamwambia, kwa nini hukutaka kuniambia? Najua kuna kitu ulikijua ulitamani nikijue. Mbona huyu mwanamke ameniumiza hivi? Mwamba akamwambia pole, mimi hapakuwa na namna yote ningefikisha ujumbe isilete mpasuko tofauti na hivi. Nilitamani ujionee we mwenyewe. Yule mwanamke ni chakalam chakalaba, sio mtu. Mwamba ilimchukua, ilimgharimu. Just imagine, umetumia muda mwingi, umeona umepata mwanamke mcha Mungu na harakati za ndoa zinaanza, alafu ndo unakuja kugundua ni chakalam chakalaba, kahaba moja mkubwa kweli, anauza kwa bei ndogo. Hivi unahisi utakuwa kwenye namna gani? Uanze upya tena kutafuta mahusiano mapya ufikie kwenye ndoa? Mwamba akaja tena kumtembelea kwa kumshtukiza, binti hayupo, anamkuta tu dada wa kazi, binti hayupo. Dada wa kazi leo anakuja ofisini, anamshukuru Mwamba kwa sababu mama yake amepona, ametolewa hospitali na anaendelea vizuri na muda si mrefu atapona. Mwamba akamuuliza bidada, umesoma? Mbona unaongea Kiingereza kizuri? Unajua Nigeria kama hujasoma unaongea Kiingereza kibaya. Wanaongea Kiingereza vizuri wamesoma, kama Bongo tu, kama hujasoma Kiingereza hujui, ukiwa umesoma kidogo Kiingereza kinakuwepo. Bwana we. Bidada akajieleza ni msomi, ila kutokana na changamoto za maisha, kupanda na kushuka, akajikuta ameangukia mjini na ameangukia kwenye kazi za ndani, kuepusha kufanya kazi ambazo labda zingedhalilisha utu wake, ameamua itafute 100 200 pale ndani. Mwamba akamjua binti vizuri sana, binti akampa historia yake kiufupi, na Mwamba akamwahidi atamsaidia. Baada ya muda kidogo, Mwamba akamnunulia iPhone macho matatu 17 kabisa, binti hao anatumia. Ana mchumba wake, wanazungumza, lakini asijue kumbe mchumba ameshazijua njia zake zote, hata kuvaa nguo ndefu kufanya nini, Mwamba ameshajua ni maigizo, kwa sababu ile simu imeshadhihirisha vitu vingi ambavyo binti hajui. Mwamba akaanza kugeuza moyo, kugeuza kwa dada wa kazi, maana kila mara aloenda nyumbani alimkuta dada wa kazi, kila namna alipotaka dada wa kazi alikuwepo, ila bosi wake, iwe bosi wa dada wa kazi ilikuwa ni ngumu, hata akienda nyumbani akishtukiza usiku hampati, na akifuatilia mienendo yake ameshajua kama ni mwanamke kahaba mkubwa. Mchizi alikuwa anaongea na dada wa kazi mpaka mwanae akaanza kushtuka, vipi? Mwamba akamwambia, sikia, mimi huyu dada wa kazi ndo mtu nayempenda. Baba anamwambia, mmefikia wapi? Na nimeongea na mkwe wangu, nimemwambia tayari waanze maandalizi ya kutafuta mavazi, wafikirie designing nzuri kwa ajili ya harusi yenu itakavyokuwa. Mwamba anamwambia, mzee, mbona umeenda faster? Niulize mimi kwanza, kwa nini unapitiliza hivyo? Mzee hajui chochote na Mwamba hajataka kumsanua babake, kumwambia kitu chochote kinachoendelea. Hawa vizibo hawajui chochote, wao wanaendelea kuiandaa ndoa. Wanamtafuta sijui nani, MC gani ni mkali, Egalabi, mara sijui mavazi, nani nani, shela gani itakuwa nzuri, wasijue. Wameendelea kweli kuiandaa hiyo shughuli, heka heka ni nyingi, harakati za ndoa, kila kitu. Na Mwamba akiongea na yule binti, ni kama maandalizi yanaendelea na jambo la ndoa lipo. Yaani Mwamba alitaka ampige na kitu kizito, kumbe Mwamba ameshasitisha swala la ndoa halipo. Yaani ni kwamba hayo maandalizi wanaoyafanya watakuja wafunge ndoa nao wanaume wao wanaoendaga kuwauzia, sio huyo. Mwamba naye amekaa akaanza kuiandaa ndoa yake nyingine, huku kuna maandalizi ya ndoa yao.
Leo amekutana na mpenzi wake, wanaoneshana picha, unaonaje ukivaa hivi bebi utapendeza, itakuwa nzuri. Kumbe Mwamba anaiandaa ndoa na dada wa kazi kimya kimya, hakuna mtu anayejua. Sasa leo Mwamba akamwita dada wa kazi aje nyumbani kwake hapa. Alivyokuja nyumbani kwake amewekewa chakula, wakati anakula bosi wake si akaingia, anakuja anamkuta, anamwambia wewe unafanya nini kwenye nyumba ya mwanaume wangu? We, kesi ilikuwa kubwa. Mwanamke kachukua sahani kaanza kufanya fujo, anampiga dada wa kazi hapa ukweni kwake. Oya, ilileta mambo mengi kweli. Mwamba akashuka, bidada anaambiwa toka, ondoka. Mwamba anamwambia usiondoke, baki. Oya, hiyo ikawa imeenda mbali. Binti akaogopa kurudi kwa bosi wake, ikabidi akimbie atokomee kusikojulikana. Mwamba leo ikamuuma sana kitendo cha huyu kumpiga yule binti, na anasema binti abaki, yeye akamtimua. Kulivyokucha asubuhi, kaichukua laptop yake kaja mpaka nyumbani kwa huyu mpenzi wake. Alivyofika akaplay video ya huyu mwanamke ambayo alikuwa akirekodiwa ile siku alivyokuwa na mubaba wanafanya mambo yao wanajigijigi. Mwanamke alivyoona ile klipu akazimia, akawa hoi, akapelekwa hospitali, akazinduka. Kila akiangalia ile video anazimia tena. Just imagine, unajiona unaenda kuwa mwanamke wa bilionea, yani mtoto wa Bakhresa na kuoa sasa hivi, binti wewe mtoto wa Tandale, alafu katikati ya shughuli zinaendelea za ndoa, heka heka ni nyingi, unakuja kugundua kuwa hautaolewa tena hapo. Na cha ajabu ni kwamba kuna BFF wako mmoja hivi, huenda yeye ndo anaenda kuichukua hiyo ndoa. Unadhani nini kitakachotokea? Binti alikuwa kila akiamka akifikiria anazimia tena, anaamka tena. Mwamba akamchukua binti na akamwambia asiogope, pamoja na kilichotokea asirudi kwenye ile nyumba, na mpaka sasa asijione mfanyakazi wa ndani tena, kwa sababu Mwamba anaenda kumuoa na atakuwa mke wake. Mwamba akambadilisha binti bwana. Kumbe binti ni mzuri, hamna mwanamke mbaya, kikubwa matunzo tu. Matunzo yakiwa sifuri utamwona mtu umuelewi, lakini matunzo yakikaa mahala pake, peace unaiona hii hapa ni kali sana. Binti anafurahia maisha, penzi la mwanaume wa bosi wake limegeuka kuwa penzi lake, na Mwamba alienjoy sana kumpata huyu mwanamke kwenye maisha yake kwa sababu anaona ndo kitu alichostahili. Mara nyingi Mungu hatupi tunavyovitaka, anatupa tunavyostahili. Haijalishi vinakuja vikiwa kwenye package gani, lakini mara nyingi zawadi ya Mungu inakuwa ni zawadi sahihi sana. Mchizi akaendelea na harakati za ndoa na huyu dada wa kazi, huku wakapumbazana akili na wakaambiana Mwamba amewasamehe. Na huwezi amini, BFF wake akamwambia ameongea na Mwamba, Mwamba amemsamehe, na wakajaribu kwenda kuzungumza na Mwamba. Mwamba akaonekana kama ameishamsamehe, harakati za ndoa ziendelee. Na ikafika siku ya ndoa, bidada ameshavaa shela, ameshapendeza, mtu wa makeup anampiga makeup, wawai kanisani, simu zinapigwa huko, twende kanisani, ye. Bidada akaambiwa angalia WhatsApp umetumiwa. Bidada anavyoingia WhatsApp kuangalia, anatumiwa clip, baba kazimia. Ni nini? Katumiwa clip, ndoa ishapita huko tayari, Mwamba kaishafunga ndoa na dada wa kazi. Kwa Mwamba alimwacha bidada vile vile, na siku ya ndoa familia yake ilikuwa inajua kabisa ndoa ipo na shughuli iliandaliwa, lakini bibi harusi alikuwa ameshabadilishwa. Aliyefunga ndoa ni dada wa kazi, huyu yuko nyumbani anajiandaa, ndoa ishaisha. Sasa utafanyaje? Utaenda watafute watu warudishe kanisani tena au? Imeisha. Na ndoa zetu za Kikristo zilivyo, alowai ndo kawai. Kazi ipo hapo. Mimi naitwa Joy, hapa naitwa Movie Bank One. Mjifunze wadada wa mjini, tamaa ziko mbele. Mna tamaa, mna tamaa. Kama mlivyozaliwa mlitoka kwenye matumbo yaliyozaa pesa. Yaani kama uko tumboni uko umekaa na mifuko ya hela. Penda hela kweli wewe. Bye bye.